Miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yalikuwa yanakabili mchezo wa mpira wa miguu hapa ni makosa ya kibinadamu yaliyokuwa yanafanyika kupata maamuzi kwenye michezo mbalimbali. Na sisi hatuna sababu ya kwenda ngazi kwa ngazi kutumia miaka mingi kama nchi zilizoendelea sana zilizotumia. Ukiangalia historia ya mpira wa miguu ulipoanza mpaka walipokuja kugundua VAR, unaona kwamba miaka mingi sana imetumika, kwa sababu maendeleo ya teknolojia duniani yanaonekana wazi na sisi tunaweza kuya accommodate, ikaonekana why not. Na tumepata bahati nzuri kwamba Azam Media wameweza kuweka na kwao ni mobile, itakuwa inakwenda kwenye mechi ambazo zina interest ya watu wengi zaidi, ambazo tungeweza kuwa na wasiwasi kwamba maamuzi yanatakiwa yasiwe na mushkeli. Lakini pia TFF wamepata ambayo kupitia CECAFA ambayo tunaiweka kwenye uwanja huu unaomilikiwa na serikali. Kwa hiyo itakuwa mechi zinazochezwa hapa almost zote zitakuwa zinatumia teknolojia hiyo. Kwa hiyo ni maendeleo, kwa sababu ukiangalia nchi zote zilizoendelea kwenye mpira wa miguu zinatumia teknolojia hiyo, na sisi tumeingia humo humo. Naamini kutoka ligi yetu kwa ya sita baada ya msimu huu sasa tutaenda kuimarisha na pengine ligi yetu itakuwa kwenye nafasi nzuri kwa sababu ya matumizi ya teknolojia.
Imekushangaza kiasi gani magari yanayoenda kuonyesha matangazo haya football kupitia VAR?
Yamenishangaza sana. Kuna mambo mawili hapa, unajua. Kuna gari ile ambalo lina teknolojia ya VAR, lakini kuna magari ambayo yanakwenda kutengeneza na kurusha matangazo ambayo ni teknolojia ya kisasa, ni magari ya kisasa sana, yani ambayo yanaweza kutumika kuonyesha hata Premier League hiyo. Kwa hivyo lazima mashokolo kidogo kidogo, lazima nimetoa toa macho mle, nimeshangaa kweli kweli jinsi mambo yanavyofanyika, na niseme kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema ni siku nzuri sana kwa mimi ambaye ni mpenzi wa mpira wa miguu, na ningependa kuona teknolojia ikitake over na kuhakikisha mpira wetu unakuwa kwenye viwango vizuri.
Mheshimiwa, tumeona ratiba ya Champions League na shirikisho imetoka barani Afrika, watu watakufahamu. Goli la mama liko pale pale kwa timu zetu ama itaanzia kwenye hatua ya robo finali aidha makundi?
Utaratibu ni ule ule, utaratibu ni ule ule. Kwani mwaka msimu uliopita ilikuwa linaanzia
Kwenye hatua ya awali?
Kwenye hatua ya awali? Kama ilikuwa linaanzia kwenye hatua ya awali, then utaratibu ni ule ule, hakuna kilichobadilika mpaka ukisikia statement nyingine.